To fight.
Unapoendelea kupigana ndio unapigania taji.
When you continue to fight, it's when you're fighting for the prize.
Hauwezi kupata taji pasipo kupigana.
You cannot find the prize without a fight.
Kwa hiyo katika maisha haya hatukai tukiwa kwenye starehe, lazima tupigane, lazima tupigane.
And therefore in this life, we do not stay enjoying. We have to fight. We have to fight.
Wengi wamechoka, wengi wamekata tamaa kwenye kiwanja cha vita.
Many people are tired. Many have given up in the battlefield.
Wengine wamechoka kwa ajili ya magonjwa, wengine wamechoka kwa sababu waliachwa, wengine wanachoka kwa sababu walitukanwa, wengine wamepasua hata na Biblia kwa sababu wamewaona wengine wakifanya dhambi.
Some are tired because of diseases. Some are tired because they were forsaken. Some are tired because they were abused. Some even have torn down the Bible because they see people sin.
Lakini Paulo anamwambia nimepigana vita vyangu vyema, pigana vita vyako, usitoke kwenye kiwanja cha vita,
But Paul tells him that I have fought a good fight. Fight a good fight. And do not depart from the field of war.
usitoke, usitoke.
Do not depart. Do not depart.
Lakini neno la ushindi ambalo anasema imani nimeilinda,
But the good word of victory, he says, that my faith I have kept.
hilo ndo neno kubwa ambalo Paulo anamwambia
That is the best word. And Paul tells him, he tells Timothy, that I have fought a good fight, and actually a good fight.
Timotheo, nimepigana vita, tena vita vizuri, sikuwahi kutoka katika kiwanja cha vita, niliendelea kupigana, niliendelea kung'ang'ana, lakini sasa imani nimeilinda.
I never departed from the battle of war. I have continued to fight. I have continued to fight. But now, my faith I have kept together with the world.
Pamoja na vita sikutoka, pamoja na mateso sikumwacha Mungu, pamoja na vifungo niliendelea kung'ang'ana, niliendelea kulinda imani.
I didn't depart. Together with trouble, I never forsook God. Together with prisoning, I continued to fight. I have continued to keep my faith.
Ningeingia kanisani hata kama sitaki kuingia kanisani, ningesema Bwana asifiwe, na hakuna kitu naona cha kusema asifiwe, lakini kwa sababu nang'ang'ana, napigana, nalinda imani, kwa hiyo ninaendelea katika maisha haya kuilinda imani.
I came to church even when I don't want like. And I said, praise the Lord. And there's nothing I can see that is so good. But because I'm fighting, I am fighting, I am keeping my faith. And therefore I continue in my life to keep my faith.
Ningeingia mahali wanidharau kwa sababu ya Yesu, lakini singemwacha, ningeendelea kupambana, ningeendelea kupambana na kuilinda imani.
I have come in somewhere and they have looked down upon me because of Jesus. But I have not forsaken him. I continue to fight. I continue to fight. And I kept my faith.
Mchana wa leo nataka kukuambia, linda imani.
This afternoon I want to tell you that keep your faith.
Hata uko kwenye vita, usimuache Mungu, usimuache Mungu.
If you are in trouble and fight, do not forsake God. Do not forsake God.
Pamoja na ziki, pamoja na tabu, pamoja na mateso, pamoja na njaa, vilio na mateso, pigana vita vyako na uweze kulinda imani.
Together with trouble, together with every challenge, together with those challenges, together with hunger, and crying and tears, continue to fight and keep your faith.
Linda imani, linda imani.
Keep your faith. Keep your faith.
Tuko nyakati za mwisho.
We are in the last